Homa kali ya mapafu ambayo inaitwa COVID-19 unasababishwa na kirusi kipya cha corona. Na hili watu wanafikiri labda hii ndio sijui imeanza lini. Tumekuwa na corona toka miaka 1900, virusi vya corona toka miaka 1960 mpaka sasa hivi, kwa sababu ya mutation vinabadilika badilika. Na tulikuwa na milipuko ya corona ambayo ilitikisa dunia. Kuna moja tulipata mwaka 2003 ambao uliitwa SARS. Kuna mwingine tumepata 2012 wa MERS. Sasa milipuko yote hii ya nyuma niliyozungumza, kirusi chake kilikuwa kinatoka, yalikuwa ni maambukizi ya kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Tulikuwa tunaita ni animal to human transmission. Lakini hiki kirusi kipya ambacho kimeanza mwaka 2019 tunakiita ni new coronavirus. Maambukizi yake yanatoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu mwingine. Hiyo new corona. Kwa hiyo hata wanaozungumza sasa kusema, nadhani mlianza kupata zile taarifa ambazo sio sahihi, kwamba ukila sijui nyama ya kuku, ukila si nyama ya nini, wakasema Wachina sijui walikuwa wanakula nyoka, si sahihi. Maambukizi ya corona ya leo yanatoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Sasa njia za kuambukiza corona ziko njia kuu mbili. Njia kama ulivyouliza, njia ya kwanza ni kupitia droplet, maji maji yanayotoka aidha ukikohoa au ukipiga chafya na mtu mwingine akayapata kupitia njia ya hewa. Na ndiyo maana unaona zile maski tunazovaa lengo lake tu zikuzuie ili usiweze kumwambukiza zile droplet infection. Njia ya pili ni kwa njia ya kugusana au kushikana. Na ukishika nini? Ukishika, kwa sababu yote hivi virusi vinakaa kwenye mfumo wa njia ya hewa. Kwa hiyo ukifuna na zile droplet infection ni yale maji maji ambayo yanatoka kwenye mfumo wa hewa, aidha yawe ni makamasi au yawe ni mate au yawe ni machozi. Na unaweza kujiuliza kwa nini mate au machozi? Ni kwa sababu kwenye uso wetu hapa mbele kuna kajitu kanaitwa sinus, yaani kuna kauwazi fulani ambako kanaunganisha kati ya macho, kati ya pua, kati ya mdomo. Kwa hiyo secretion maana yake huyo mdudu anaweza kaja mdomoni, anaweza kaenda kwenye macho, anaweza kaenda wapi? Puani, kwa sababu ya hiyo frontal sinus. Kwa hiyo ukishika maji maji yanayotoka kwenye hizo sehemu, either puani au machoni au mdomoni, unakuwa una nafasi kubwa ya kupata virusi vya corona. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa kuwa sasa huu mdomo mikono inashika, cha kwanza tunasema uwe na tabia ya kunawa kwa sabuni mara kwa mara. Lakini ya pili tunasema tutumie hizi sanitizer. Sanitizer ni vitakasa mikono. Lakini cha tatu tunasema kwa kuwa, na nimelizungumza kidogo hapa, kwamba tabia ya binadamu ni ngumu sana kumcontrol asitumie mkono wake, kwamba tuache tabia za kujishikashika pua. Lakini nikatania kwamba ikatokea panawasha, utafanyaje? Automatically lazima utafanya nini? Utajikuna, whether ni puani au ni machoni. Ndiyo maana wizara inashauri kila ukitaka kupiga chafya, kila ukitaka kukohoa, tutumie nini? Kiwiko, kwa sababu sio rahisi mtu ukamshika kwa kiwiko. Kwa hiyo tunaipunguzia mzigo mikono ya kupata vile vidudu. Au tunasema tumia nguo yako, kama una shati toa, koholea kwenye shati, badala aidha ukawa na handkerchief ukaikoholea. Ukiikoholea handkerchief, baada ya muda tukapata jasho, utachukua ile handkerchief utaanza kufanya nini? Kupanguza usoni, tayari utakuwa umeleta hizo contamination.